Wakenya mnanijua mimi ni Yesu lawyer.
Betrayal tayari ishafanyika.
Mimi nataka
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, na tuweze kuelezana na kuelimishana kwenye ulingo huu wa siasa, jinsi mambo yanazidi kuchemka na mambo yanazidi kuharibika na kuwa mazito zaidi. So guys, huyu ambaye nawaletea leo anaitwa Yesu Lawyer, na ukiangalia the way huyu jamaa anaongea, it seems like hata yeye mwenyewe anajua kwamba chama cha ODM kimejigawanya into two na hakuna mtu ambaye anaweza kutengeneza chama hichi, na sasa chama kinaenda kikiisha. So sikiza huyu jamaa vizuri tu, then nitakuja kuchambuzi rasmi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike na pia kucomment.
kuambia hawa wamebaki bure. Junet, umekumbuka late. Umebaki bure. Ati supporters wenu wasi support William Ruto. Watu waliwatoroka kwa sababu mlikula pesa yenu peke yenu. Muliitwa watu wangapi wakati mulienda kuuza chama? Wacha nikwambie dada yangu Masi. Hawa alikuwa Junet. Abdulswamad sijui Omar huyu governor wa Mombasa. Alafu alikuwa Simba Arati. Alafu huyu mama mwenye anajifanya yeye ni Simba. Watu wanne wakauza chama, wakauza chama. Sasa wananchi sasa wameshajua. Hawana wananchi, hawako kwa ground. Na wacha nikwambie Junet, nilikuona jana unajibu party leader wetu. Sasa hii tunataka kutoa tu kucha hivi. Sikudanganyi, tunataka kutoa tu kucha hivi. Junet, wachana na Orengo. Orengo ni Mkenya, wewe sio Mkenya. Wachana na Orengo. Wachana na Orengo. Na saa hii, wacha saa hii inastahili watu walinda wananchi ndio inastahili wasumbue Orengo na simu. Sio nyinyi watu walinda utumbo. Wacheni kumpigia simu. Wacheni na Orengo. Orengo, wacheni na Orengo. Mimi nakwambia Masi, wale wana watu ndio maana Ruto sasa hii hawashughuliki nao. Sasa hii wamekaa mwezi ngapi? Wajafanya rally, wajafanya rally, wanavurugana tu. Wakikutana na viongozi leo wameweka vijana pale. Na pesa wenye wametoa pesa najua. Sio hata Ruto. Hawa viongozi wenye walichaguliwa, hawa wenye walienda kwa broad base, hawa watu wanne, watu watatu. Hata saa hii Oparanya hataki hizo maneno. Watu watatu wamesanya pesa. Watu watashinda huko mpaka jioni, unapata mtu anaenda nyumbani na 1000. Alafu unaambiwa useme tu tam. 1000 kutoka kwenda mali walienda ni 250, kurudi ni 250 kwa sababu fare imepanda. Umesaidia mtu na nini? Sasa Junet, leave us alone. Wachana na sisi. Tuko na leader, tuko na party leader wetu. Wewe mko na party leader yenyu. Sasa tushindane tu kwa shera. Mkiona ni noma, mkiona ni mapangale, mkiona ni mambwekse, mkuje huku tukae chini, tuende kwa NDC, muache hizo viti zenyu, hizo viti zote mpaka machairman sijui chair chieta. Murudi huku tuwapange. Na mimi mali nimekanyaga huku kwa sababu hii Linda Wananchi tumetoka nayo mbali, tukipigwa na tear gas. Mali nimekanyaga, uwezi nitoa hapo, uwezi. Na najua mtakuja karibuni, mtakuja kwa sababu Ruto anapeleka watu na UDA Luo Nyanza. Lazima mkuje huku, lazima mkuje huku. Saa hii mumebaki na watu 100 na ni viongozi wenye wanakula pesa ya Ruto. Wananchi wote sauri yenu. Asante.
Tuliona Gladys Wanga akilia sana akisema kwamba ODM we need respect na hatutaruhusu UDA ama UDA iweze kupenetrate kule maeneo ya Nyanza, na akasema kwamba kwa sasa lazima wapiganie chama chao. Unadhania ni kitu gani haswa kinaleta utofauti kati ya ndoa ya UDA na ODM, na labda hivi karibuni tutarajie nini?
Asante. Wacha nikwambie. Hakuna kitu Wanga anasema, hakuna. Ukiangalia siasa Raila Amolo Odinga, Raila alikuwa anatingiza Kenya ina hii chama yake ya ODM. Unajua ODM tunaanza kwa grassroots. Unanielewa? Paka tunakuja paka juu. Kuna delegates za chama. Na hii ya Oburu delegates walifix. Hakuna delegates walifix. Wenye walikuwa delegates wa chama walimwagwa nje. Wengine wamefix.
Unanielewa? Sasa mimi nasema ya kwamba hakuna mwenye anaweza nini William Samoei Ruto hapo kwa hiyo team, hakuna. Saa hii masi mimi niko na deni yako, alafu unataka tena unataka unalazimisha kitu ndio nilipe ile deni yako, alafu unaniambia mimi nasema ati hii itawezekana, na hata mimi najua niko na deni yako. Si wako na deni ya Ruto, wacha Ruto afanye. Na wacha niwakumbushe, wakati wa Raila Amolo Odinga, mimi nimeshaona chama cha Jubilee ilisimamisha MCA Ugunja, Ugunja Ward. Nimeshaona wakati wa Raila Amolo Odinga chama ya huyu jamaa wa Mandera UDM ilisimamisha governor Siaya County na wabunge. Kuna mwingine alikuwa ndugu yangu Frederick Ochieng, alikuja paka ka launch aka campaign. Hii wakati wa Raila Odinga chama cha MDG imesimamisha watu, lakini strong ya ODM madelegates ndio ilikuwa inafanya hizi vitu zinaanguka, hizi machama zinaanguka. Unanielewa? Sasa sisi hatuogopi hiyo nini, lakini Wanga, wewe kubali hata hapo Homa Bay Ruto alete mwenye anataka governor, ndio hiyo kichwa yako irudi chini. Utalia na bado hujalia kwa matanga. Tulikuwa tunawaambia mnauza Raila, tunapiga kelele, nikaambia Oburu simamisha gari, mumekataa. Wakati hiyo umepewa ndege na pesa kwa bag, umekuja mpaka Ugunja, unatembea na pesa kwa bag saa hii. Sasa wacha kulia. Na mimi siku ingine, hata mimi ni mtumishi wa Mungu, siku ingine nitaenda kwa matanga ingine hata nizike mtu alafu ukuje uanze kulia sijui nini, nitakunyang'anya microphone, nitakunyang'anya nikivaa vitu nini za ukuani, nitakunyang'anya microphone. Wacheni ujinga bwana, Wakenya waliisha. Ukenya wacheni kubeba watu wana. Kama hujafanya kazi nyumbani, na tunajua sahi Homa Bay County vitu yenye imefanyika hapo ni Raymond Omolo, vitu za national. Gladys Wanga hajafanya kazi. Na hao ndio walikuwa wanatusi James Bob Aggrey Orengo. Ati Orengo afanye kazi. Wanga, hebu tuonyeshe wewe umefanya kazi gani? Zile zote ni national government. Zile zote ni national. Ruto anakuja ana launch, anatuma Omolo pesa analeta. Alafu wewe ndio utashikwa ya kwanza. Jaribu uruke Uhuru Ruto. Utawekwa ndani. Na wewe utanyang'anywa kila kitu pap. Wewe unacheza na serikali. Saa hizi wakina Tuju wanalia na walikuwa kwa serikali. Eh? Wewe unacheza na serikali. Jaribu saa hii utoke, uache Ruto, uache Ruto. Wewe utafungwa. Utafuwekwa ndani na hizo magari zako zote. Ruto anajua vile unaiba pesa unalipeleka Ahero kukampenia ndugu yako. Ruto anajua pesa ya kaunti. Na amenyamaza kwa sababu uko huko. Jaribu toke. Utashikwa na huyu ndugu yako yote. Asante.
Tukimalizia labda tuliona Oburu Odinga pia akisema Raila Amolo Odinga pia hakupenda mwenendo wake Sifuna, na hata wa leo wao they don't care whether atarudi ODM ama atarudi ODM. Hayo mnazungumzia vipi?
Asante. Swali mzuri kabisa. Masi, wewe unajua mtu akishafika 95 years ni kama anakuwa sasa mtoto mdogo. Sio matusi. Hiyo hata yeye anajiita yeye ni Gen Z youth leader. Mtu akishakuwa na miaka mingi kuna jambo. Raila Amolo Odinga kama hakuwa anakutaka, anakuambia wazi na anatuma watu unanyoroshwa. Wakati wewe unakumbuka wakati wa huyu Ababu Namwamba huyu, si alitolewa akafukuzwa, wa enda enda uoeoe huko eh? Wakati wa Ruto ameleta nyenyenye nyenyenye, akaiba pesa, akaiba mahindi na nini. Wakati Ruto ni waziri, alifanyiwa namna gani? Raila angekubali kama Edwin Sifuna alikuwa anamsumbua, angekubali awache Edwin Sifuna kwa hiyo kiti. Na nyinyi mnakumbuka, nyinyi watu wa social media, kuna wakati Edwin Sifuna akaguruma kama simba. Raila akisimama, watu walikuwa wanadhani ati Raila atamwambia ati wewe toka nini. Raila alisema Edwin ndiye anaongea mambo ya chama, wengine ni tumbo club. Na hawa wa malawyers juzi swali ulisikia Sifuna na Orengo, hao ndio walikuwa moyo ya Raila Odinga, wengine walishanunuliwa kitambo. Sasa Edwin Sifuna ndio bado secretary wa ODM, na saa hii James Bob Aggrey Orengo Wuod Nyamayanga Ajim Koko ndio party leader wa ODM. Ukipenda kama utaki toroka, enda Uganda, Museveni akuue. Kama unataka tukae na wewe kwa Linda Wananchi na sukume hii gurudumu tupeleke Ruto nyumbani. Asante. Linda Wananchi tuko na party leader, a very wise man. Tuko na amepigania wa Kenya na tena ni lawyer mkuu, ndugu yangu Ajim Koko. Huyo ndio party leader. Huyo ndio party leader mwenye tunamjua, sio ule wengine wa madafu, hapana. Huyu tuko na party leader, yeye hana maneno mingi, yeye anapendwa wa Kenya wote. Na wacha niwaambie, juzi Linda Ground mlikuwa mnasema ati mnataka power, mlikuwa mnasema ati mnataka power. Saa hii tena mumebadilisha slogan, mnasema ati mnataka heshima. Sasa power na heshima imeingiana wapi? Power na heshima imeingiana wapi? Mlikuwa mnaambia viongozi, mlikuwa mnaambia wa vijana ati nyinyi mnataka power. Na mimi niliwaambia hapa kitambo, nyinyi hamtaki power. Power ilikuwa ni ya tumbo yenyu na mumekula ya kutosha. Hata saa hii Ruto amechoka na nyinyi, hata tuma pesa zingine tena. Hata saa hii si uliona Ruto amewacha kutuma pesa, mumewacha rally, mumewacha kutengeneza rally ya Linda Ground. Kumbe zilikuwa tu pesa ya Ruto. Saa hii mfanye rally tuone, mfanye rally tuone. Ruto amechoka na nyinyi, mnamdanganya na anaenda nyumbani, mnamdanganya na anaenda nyumbani. Sasa wametoka kwa power, wanataka power, wanasahi heshima. Mimi nimefuata siasa Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa anatuambia left about turn, right, hivyo. Akiona serikali inataka kumdanganya, ndugu yangu, tunatoka na mawe na tunakimbiza watu town, na hiyo kitu wanakaa chini. Raila anasema stop, tumestop. Lakini hii yenyu hii saa hii yenye mnasema ati sasa hamtaki power, mnataka heshima. Nani akuheshimu? Nani atakuheshimu? Nani atakuheshimu? Wakenya wanaumia, alafu mmekataa kutetea Wakenya. Nyinyi mnataka heshima. Tangu hii mambo ya petroli itoke, Oburu hajaongea, Oburu hajatoka hajaongea, na hapo Ruto unaumiza Wakenya. Eh? Tangu lini? Tangu lini mafuta iongezwe 40 bob? Tukipiga kelele alafu unatoa 10 bob ibaki 30 bob. Tangu nani mjinga? Na mafuta ndio inafanya economy ya Kenya inakaa hivyo. Unaona? Sasa rais pia amechanganyikiwa. Anasema ya kwamba tuchukue mafuta taa tuweke kwa pikipiki. Eh? Wenye wako karibu na rais, wewe panga tu. Kama hujajenga jenga, unaenda nyumbani. Kama hujanunua shamba nunua. Wenye wako na karibu na rais. Hata nashukuru Opiyo. Opiyo Wandayi amenunua nyumba hapa Karen 400 billion. Nunua kwa sababu mbele ni mbaya. Wenye wako mbele, wako karibu na rais, nunua shamba, nunua nyumba, nunua gari, peleka mali kwa bibi, fanya harusi. Mbele ni mbaya, mbele ni mbaya, mbele ni mbaya, kwa sababu Wakenya wote wamechoka na raundi hautaiba, hautaiba. Tunapiga kura, tunakuja Bomas of Kenya, utuue huko. Tunapiga kura, ukishapiga wajenzi wote tulishaongea, tunapiga kura, tunaenda Bomas of Kenya, tunakaa huko. Bibi, ukiwa na bibi anakuletea chakula huko, tutalala huko mpaka siku yenye mwenye atashinda tangazwe. Sio hata tunapiga kura na tunarudi kwa nyumba. Raundi hakuna kurudi kwa nyumba. Tunapiga kura na tunaenda Bomas of Kenya. Na mimi nashukuru. Ndio maana siku hizi napenda kwaya. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Ndio maana siku hizi natupenda kwaya. Kwa sababu gani? Hata hao watu wa IEBC wamesambaratishwa. Wengine wamekuwa wanalinda wananchi kwa sababu maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Mimi nilikuwa naenda nyumbani huko Siaya ya kwetu, nikipanda Guardian ilikuwa 1650. Nikipanda Easy Coach 1850. Nikienda Country Bus ni 1213. Saa hii nani atakuchukulia hiyo pesa? Mafuta umeongeza na 40 bob. Ha? Alafu unataka nikusifu. Ndugu yangu, nilisikia umetoroka Kenya umeenda huko. Ndugu yangu, unaenda nyumbani na ground ni mbaya. Na nataka niambie watu wa Kisumu tunakuja.
Mimi nimelelewa Kisumu. Watu wa Kisumu mnajua. Mimi nimezaliwa Kisumu, nimelelewa Kisumu, nilikuwa naishi Guba hapo Kajulu. Nimeendesha pikipiki hapo Kisumu. Weekend tulikuwa Area 51. Hapo kona mbaya yote tunajua. Tunakuja Kisumu. Na hata hao watu wa Kisumu wanaumia. Kwa sababu gani? Maisha imepanda. Maisha imepanda. Alafu saa hii naomba wenye wanafanya mjengo, watu wa mjengo, watu wa mkono apewe 1000, fundi apewe 2000. Maisha ni mbaya. Maisha ni mbaya.
Tuliona Yes Lawyer, tuliona Junet na kina Oburu Odinga na Gladys Wanga wakisema kwamba wame supporters wao wasitize kusupport serikali yake William Samoei Ruto. Nini inapikwa hapa ama?
Mimi ni mtoto wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Na nataka nishukuru Mungu, yeye ndiye alituumba, ndio maana tunatembea, tunafanya vitu zetu kwa sababu ya Mungu. Wacha nishukuru vile tulikuwa na rally Nakuru, na tulikuwa na rally ya Linda Wananchi. Na mimi nataka niambie Wakenya, tulienda Nakuru na tukafanya rally yetu vizuri, na watu wa Nakuru, mimi nataka kuchukua hii nafasi kupongezi bunge la wananchi wa Nakuru na watu wa Nakuru wote. Niliona kumbe avindu vichenjanga na vitu zimebadilika. Hii tulianza kama mchezo na watu wengine walikuwa wanasema ati hii Linda Wananchi yetu inaenda kuisha hapa mbele. Saa hii mandugu zangu ndio inashika moto. Ndio inashika moto. Wakenya wameona vile Nakuru ilikuwa na tulienda vizuri. Kama mimi Yesu Lawyer nilifika Nakuru Friday na nikafanya uchunguzi, nikaona ground iko sawa. Ground iko sawa, kumbe Wakenya wote wanaumia. Na sana sana kitu yenye sasa inamaliza Wakenya na hii mambo ni hii mambo ya petroli. Sasa tuliingia Nakuru, na nataka kushukuru viongozi wetu akiongozwa na captain, rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu anaitwa James Bob Aggrey Orengo, party leader wa Linda Wananchi. Asante, asante. Na tulifika salama. Na mimi nataka nishukuru pia huyu governor wa Nairobi 2027 ambayo sio mwingine ni Babu Owino. Babu aliongoza ile kikao vizuri sana, na tena round hii kila mtu aliongea. Na mimi hapo Babu nataka nikushukuru wewe na huyu rafiki yetu. Mimi nataka kuwashukuru watu waliongea. Watu waliongea wote wenye wamesimama, waliongea wote. Kumbe Nakuru imebeba watu na watu walijaa kwa hiyo kiwanja. Na tuendelee tu hivyo wa Kenya. Na watu walikuwa wanajiuliza ati watu walinda wananchi hatuna mpango. Wewe tuko na mpango. Wacha nishukuru pia rafiki yangu, ndugu yangu, Brian Weke. Brian Weke ni kijana wa Suba. Jamaa amependwa kweli kweli. Brian, wewe utaenda mbali na Mungu akulinde. Mungu akulinde. Watu wote, viongozi wote, viongozi wote, siwezi kawahesabu sana sana. Osotsi, Bwana Osotsi, hii kuguzwa hii yako ya Nakuru imekupea sasa, unakuja. Na mimi nataka kukuambia, nataka niongee na watu wa Vihiga County. Muko na kijana mzuri mwenye anajua maisha ya mwananchi. Ndio maana wamekataa, wanasema ya kwamba wanataka kulinda wananchi, sio linda tumbo. Asante sana, rally ilienda vizuri, watu waliongea vizuri. Kuna maskari wawili watatu walikuwa wanaleta mavurugano, ati wanasema ya kwamba ati wamepigiwa simu ati istahili tuongee Kuhusu rais. Na sasa huyo rais ndio ilitupeleka Nakuru kumtwanga na tulimnyorosha kweli kweli. Alafu polisi mwingine mkale alitupa tear gas moja, ndugu yangu alikimbia. Na mimi nataka niongee na idara ya polisi. Mapolisi ni kama mimi, lakini ni kazi. Na wewe ni baba yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu, wewe ni mama yangu, umeandikwa. Usikubali utumiwe, kwa sababu rally imekubaliwa, kila mtu auze sera Kenya hii, afanye aseme kitu yenye iko kwa roho yake. Ndio maana tunashukuru bado mpaka sahii Raila Amolo Odinga alileta free, alipigania Kenya. Saa hii tuko na freedom ya kuongea, mtu anasema kitu yenye iko kwa roho yake. Sasa polisi, mapolisi, nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ni watoto wetu, msitumike. Mtu akifanya makosa shika yeye, mwenye hajafanya makosa wacha kumharibia. Nyinyi ndio mnaleta mavurugo hapa Kenya, na ndio saa hii naambia paka wenye wako Kisumu, tunakuja Kisumu na sisi hatuna maneno mingi. Ukileta vurugo ndio vurugo ina nini, lakini mkikaa inastahili mulinde wa Kenya, mtu auze sera yake, mtu auze sera yake. Na wacha niambie saa hii mandugu zangu, tuko na party leader.
Okay, so dakta, na tuendelee kwenye uchambuzi wetu, na nafikiri umetazama ni nini hasa nazungumzia na ni nini nakilenga zaidi kuhusiana na huu ulingo wa siasa itakapofika mwaka 2027, kwa sababu masiku nazo zinaendelea kuyoyoma, masiku zinaendelea kuisha, na mambo ndivyo yanavyozidi kuharibika, ama mambo ndivyo yanavyozidi kuwa matamu na mazuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu utaona kwamba huyu anayeitwa Yes Lawyer kwa hakika is a Luo, na kuna unajua kwamba leo rally imepangwa kubwa sana Kisumu, na ikawa kuna watu wanasemekana kwamba wasije wakadhubutu kuingia Kisumu, kuna wengine wanasema kwamba wataingia Kisumu. So ikawa kwamba ni vikundi viwili vinamenyana. Kuna kile kikundi ambacho kinasimama na Linda Mwananchi na kikundi kingine kinasimama na Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Lakini huyu Yes Lawyer amesema wazi kwamba Oburu Odinga na kikundi chake walidanganywa, na walipodanganywa kwa hakika hawakujua kwamba mambo yataenda jinsi yanaenda, kwa sababu walidhani kwamba kumtoa Edwin Sifuna kwenye chama kulikuwa ni kitu ambacho kingeweza kufanyika tu kwa urahisi ama hakingeleta impact yoyote kwenye chama hicho, lakini mambo yalienda jinsi hawakutarajia, kwa sababu wanaona kwamba mambo yanawaendea vile ambavyo hawakutarajia, kwa sababu end of the day yule ambaye walidhani kwamba wamemmaliza ndio walimtia nguvu na ndiye anayezidi kuendelea kupata umaarufu nchini Kenya nzima, kwa sababu utaweza kukubaliana nami nikisema kwamba Edwin Sifuna hajaweza kusimama tu Nyanza region, bali amesimama Kenya mzima, na wimbo wake nafikiri ndio wimbo ambao unaimbwa Kenya nzima. Na hata jana pale ulimuona jinsi alikuwa Vihiga, watu walijitokeza wengi zaidi. Yeye halipi mtu yoyote kuingia kwenye rally yake, yeye haambii mtu yoyote kwamba kujeni kwenye rally zangu, bali watu wamemkubali tu. Okay, and the best thing ni kwamba ukishakubaliwa kwa ground, hata nini kifanyike, you will have people, hata nini kifanyike, watu watakusikiza, watu watakufata. So utaweza kukubaliana nami nikisema ya kwamba Edwin Sifuna sasa ndiye ameweza kukubaliwa na jamii na watu kwa ground. But sasa the problem is that huyu aliyekuwa naibu not aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, pia yeye kwa hakika alitoka kwenye serikali na sasa anapigana sana ku make sure kwamba William Ruto ameenda one term. But the problem inajitokeza kwamba wao wote, huo muungano wa opposition, wote wanaimba wimbo wa kutoka kwamba William Ruto atoke aende one term, but shida ni nani hasa ataweza kupeperusha hii bendera? Kwa sababu ukiangalia na uweze kucompare hawa watu mmoja baada ya mwingine, utaona kwamba huyu ana uzito, huyu ana uzito. Na tukiangalia kwa hawa watu wote, watu ambao hawana doa kabisa ama watu ambao hawana Watu ambao hawana matatizo ama chochote ambacho kinaweza kuwa kizuizi chao kwa kusimama urais ni watu watatu tu. Kwa watu watatu nazungumzia utapata Edwin Sifuna yuko pale, utapata ambaye anaitwa George Natembeya yuko pale, kisha mtu wa tatu utaweza kumpata anayoitwa George Wajackoyah. So unaona hao watu watatu ndio wanao kuwa kwamba hao ni weupe kama pamba, wanaweza kuwa wazuri. Lakini sasa je, ni nani hasa ataweza kuchaguliwa? Je, ni George Wajackoyah? Hapo ni la hasha. Je, ni Natembeya George? Hapo najua kwamba ni kizungumkuti, watamwambia nenda ukasimame ugavana. Je, ni Edwin Sifuna? Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti. So mambo ni mengi yanajitokeza, lakini huyu jamaa ambaye anaitwa Yes Lawyer, ukisikiza jinsi anaongea, anaongea akijua kwamba end of the day William Ruto aliweza kucheza chama cha ODM na akaweza kufaulu kile ambacho alitaka. So thank you for watching me. If it is your first time, please remember to subscribe, to like and to comment. Thank you. God bless you so much.